Kweli ni kwamba kama moyo wako umekuwa kwa ajili ya Mungu, hata kama kungekuwa na changamoto, there is such an eternal joy. Na joy ya Mungu, ngoja niseme hiyo kwa sababu unaweza ukafikiri sasa haya mambo mabaya yanawezaje yakaonekana mazuri kwenye maisha yangu? Unajua unaweza kuwa na mambo mazuri lakini you don't have joy. Tofauti ya believer. A believer may be going through hardship but have joy than mtu ambaye anakaa kwenye mazingira ambayo yanaonekana so flashy, so luxurious. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nafikiri kwenye Mathayo 5, anawaambia heri ninyi watakapowashutumu kwa ajili ya jina langu, they may revile you for my name's sake. Anasema wengine wataliona jina lenu kama ovu, yani like utachafuliwa na nini, akasema ninyi furahini. That joy haitoi kwenye mazingira. Umetoka kupostiwa, essays zimeandikwa, media zinaku blackmail, zinasema every wrong thing about you, but Jesus say rejoice. That joy must be by the Spirit from within. An unbeliever cannot have a joy which is by the Spirit. Niwape story moja tu. Watu wa Macedonia ndo walikuwa the poorest, lakini Paulo anasema walikuwa na dhiki, walikuwa na furaha ya ajabu, mpaka utoaji wao ulikuwa wa ajabu kiasi kwamba they were willing even to give extra. Wale ni watu ambao wanaweza wakaenda songesha watoe sadaka. Wa Filipi, sijui umeelewa eh? Wale wanaweza wakaenda kuchukua advance salary to pay, to give offering, not because of anything, they have the joy from within. Kawaida hawezi kufanya mpaka awe na furaha ya roho ndani yake. Kanisa la Filipi lilikuwa chini ya utawala wa Kirumi, tena koloni. Kwa wengi wao walikuwa ni watumwa, lakini they had joy. Kwa hiyo joy haitokani na mazingira yao. Sehemu gani imeandikwa furahini katika Bwana siku zote? Tena anasema furahini. Na Filipi 4. Unajua kwa nini wanaambiwa furahini katika Bwana? Unajua furahini katika Bwana, sio katika mazingira yenu. Kwa kuna unusual satisfaction that comes from obeying the Lord after becoming a Christian, a born again. Kwa hiyo it's not always about what is happening positive in the world. No. The joy is living for Christ.